Miaka mitatu mmefanya vyema, mlikuwa nataka kidogo kitabu chenu, mmesogea pakubwa. Mheshimiwa DC, kaza kaza nao. Tunaongea wenyewe ndani hapa. Huu ni wakati wa kutokurembeshana maneno. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Watendaji wakiongozwa na mkurugenzi na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi na nyinyi ni hapa kwa hapa, tonge na nyama, yaani kama mshambuliaji na beki. Tunasema sera, mnatekeleza nyinyi. Maana yake sisi na nyinyi sio maadui, sisi ni jambo moja. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani wetu, hatuna sababu ya kwenda kwa watendaji kwa ukorofi, kwa sababu tunachosema sisi wanatekeleza wao. Ni kama baba anapoleta chakula, mpishi ni nani? Ni mama. Twendeni pamoja. Labda yule ambaye anatushinda ndio tutamripoti kwenye mamlaka ambazo zinahusika kwamba huyu ni kikwazo cha chama chetu kwenda mbele. Na watendaji mfahamu, sababu ya nyinyi kuwepo ni sisi. Sisi yoyote atakayewekea jiwe njia yetu ya kuchukua dola, tunang'oka na yeye. Yaani Mheshimiwa DC, hatutamung'unya maneno, ni mkurugenzi, ni nani, yaani tu kwamba CCM itakutana na bamsi kwa sababu yako, wewe ndio utakuwa bamsi. Lakini kwa madiwani, timizeni wajibu, timizeni wajibu. 25 sio mbali. Waheshimiwa wabunge tunaona mnafanya, mbona usiku Bishop, kila wakati nimekuwa nikipata taarifa zako na kusifu, unakwenda vizuri. Yaani halmashauri kuu wako, ubunge wako, upasta, bishop wako havijachanga, yaani bado havijavurugana, unakwenda vizuri. Twendeni. Serikali za mitaa kesho kutwa, fahamuni ni uchaguzi mgumu kuliko. Kipimo sio uchaguzi wa 2019, kipimo ni uchaguzi wa 2014 ambapo wapinzani walipata asilimia 32 vijijini, wakapata asilimia 72 mijini. Ndio kipimo tunachokwenda sasa. Narudia, wale viongozi wa serikali za mitaa waliopo waanze kujitathmini, tunaweza kwenda nao pamoja ama tunaachania hapa. Chama chetu kitateua watu safi, watu safi weupe kama theluji. Yaani hatuna uhaba wa watu, hatutateuana kimazoea, tutateuana kiuwezo. It's not about duration, it's about donation. Oh, mlima siku nyingi, kwani wewe hata mpya ambaye anaeleweka tunakwenda naye. Kakangu Wambura, au sio? Mimi mshabiki wako sana tangu ukiwa Simba, nakukubali sana mzee wangu. La mwisho, hata mimi ni Simba, ndio maana lakini ili kuweka vizuri, saa 9 mchana nina kikao na Engineer Hersi, kwa maana kwenye mpira wa kesho na mimi nitavaa njano, nitakuwa pale. Sasa mtajiuliza navaa njano hivi, lakini nitakuwepo pale. Kwa hiyo tunakwenda vizuri.